Ni Mohamed Mtima, katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania. Serikali za mitaa zinajumuisha halmashauri zote zilizoko nchini ikiwemo jiji la Dar es Salaam. Wafanyakazi hao ni pamoja na hao ambao wanafanya kwenye shughuli za usimamizi wa taka ngumu mjini, na hapa Pugu Kinyamwezi ndio eneo ambalo taka zote za jiji la Dar es Salaam zinaletwa hapa. Kwa sisi kama chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa tunatambua kwamba shughuli hizi ni kazi na kuna watu wanafanya, kimsingi wanatakiwa wawe wanachama wetu, na wako wengine ambao ni wanachama wetu, wawe kwenye makampuni ambayo ya binafsi ambayo yana manage taka na kwingine kote. Kwa sisi kupitia Public Service International tuna dhamira ya kuona kwa namna gani tunaweza kuboresha mazingira ya kazi ya shughuli hizi za taka, kuanzia kwenye swala la ukusanyaji majumbani mpaka hapa tunapokuja kuweka taka na kuweza kuzitawanya na kuweza kuziweka huku kwa ajili ya matumizi mengine. Kuna watu wanakuja kuchukua huku. Kwa katika mfumo mzima tunataka tuone ni kwa namna gani kupitia PSI wadau wote wanaohusika katika swala la usimamizi wa taka kutoka zinapotoka majumbani mpaka sasa, yako makampuni ambayo yanakusanya kutoka mitaani, tuone katika cheni mzima kwa namna gani maisha ya mfanyakazi katika management ya taka yanaweza yakaboreshwa, kwa sababu tumeangalia, si kwa mara ya kwanza tunakuja hapa, tumekuja kuangalia mazingira ya kwanza through PSI hawa, na tukaona kwamba kwa namna gani sasa tunaweza tukaona tukashirikiana wadau wote, kwa maana wako watu, viko viwanda vinaendeshwa kwa mabaki yanayoletwa hapa, hao ni wadau. Lakini viko viwanda ambavyo wana produce taka na kuleta hapa, hao ni wadau. Lakini iko serikali, hao ni wadau. Yako makampuni yaliyopewa kazi na kata na halmashauri kukusanya taka, hao ni wadau. Tunafikiria kwa namna gani tusiangalie tu faida tunayopata kwenye kazi za kumanage taka mjini, lakini faida hiyo inaweza iwe ya kutoka kiwandani, hiyo kutoka kwenye makampuni yanayokusanya taka, iko kutoka kwenye NGOs zinazokusanya taka. Faida hiyo tunaweza tukashare namna gani ili kuboresha afya ya mfanyakazi, ili kuboresha maisha ya mfanyakazi, na kuangalia kwa mfano vitu gani ambavyo tunafikiria kwamba tukimpa mfanyakazi kama gloves, buti, anaweza akajikinga na magonjwa ambayo anaweza akapata akiwa huku katika zoezi zima la usimamizi wa taka mjini. Kwa hiyo ndio dhamira yetu, tumeanza, tutaendelea. Kushukuru Mungu, this time PSI tukishikana na sisi tumenunua baadhi ya gloves, tumegawa kwa baadhi ya wanaohusika hapa, lakini tunafikiria hili swala la kufikiria kuboresha maisha ya mfanyakazi katika mfumo wa usimamizi wa taka liwe la wadau wote ambao tunashiriki katika management ya taka mjini. Kwa hiyo ndio dhamira yetu ambayo tunafanya. Tunaanza, tunastadi mazingira, tutahusisha wadau wote sasa kuona kwa namna gani tutakaa na kujadili na kuona kwa namna gani tunaweza tukasaidia wafanyakazi wote wanao manage taka mjini. Kwa sababu swala la management ya taka mjini ni muhimu sana. Siku taka zimebaki mtaani tutajua umuhimu wa hawa walioko hapa. Siku taka zimesababisha kipindupindu mjini tutajua umuhimu wa watu walioko huko, tutajua umuhimu wa watu wanao. Kwa sio swala la kubeza hata kidogo. Ni swala ambalo kila mmoja yule aliyoko kwenye household, aliyoko nyumbani, anavyotoa taka anaona umuhimu wake. Je, akibaki nazo nyumbani kwake kwa wiki mzima, kwa mwezi mzima, nini kinatokea? Je, huyu anayetoa nyumbani kwako na kuhakikisha zinafika huko dampo ni mtu muhimu sana, au kwako ni mtu ambaye unamuona kwamba sio muhimu sana? Lakini ukipima maisha yako na ukiona taka unayotoa nyumbani kwako na ukaona kwamba ikibaki hapo ina athari, basi kutoka kwake ni muhimu. Kwa ni muhimu kwenye maisha yako. Kwa mtu aliyoko hapa, anayetembea kwenye magari mtaani kukusanya, anayetembea kwenye matoroli kukusanya, ni muhimu sana kwa maisha ya mmoja mmoja, lakini kwa jumla maisha ya jiji letu lote la Dar es Salaam.
Hivi kwa mimi na vijana wangu nadhani kwamba ni kwa mara ya kwanza, na sisi tunasema ni shukrani sana, kwa sababu tunaona ujio wenu ni mzuri kweli kweli kuliko miaka yote. Wanakuja tunapiga picha, hatuoni hata dalili yoyote.
Unashauri nini kwa serikali?
Tuletee tu mazingira labda ya huduma ya dawa.
Dawa, afya na vitu vingine vingine vidogo vidogo ambavyo vinatuhusu sisi. Wanatudharau kwa sababu hawaelewi, lakini sisi humu ndani, kwanza mimi mwenyewe nasomesha mtoto wangu toka nimeanza 2014, nasomesha mtoto wangu kwa ajili ya kazi hii. Bado mama napata mahitaji kutokea kwangu kazi hii, ila mtu aliyoko pembeni ni kweli kabisa anatuambia sisi akili kwanza hatuna, yani tunanuka. Watu wanaofanya kazi za dampo yani ni watu ambao wamepungukiwa akili. Si hatujapungukiwa akili hata kidogo, tuna akili zetu timamu.
Kipindi cha mwanzo kweli tulikuwa na changamoto ya uniform na nini, kwa hiyo of course tulikuwa tunaifanya kazi kwa changamoto kubwa, lakini kwa hali iliyokuja leo hii kupata hivi vifaa, maovaroli, gloves, tunashukuru kwa watendaji walioleta hivi vitu. Mungu awafanyie kila wepesi. Kwa upande wa kazi, of course kila kazi ina changamoto zake, ila kwa sisi tunaofanya hii kazi tunajisikia amani, kwa sababu kazi ni kazi.